Ni asanti adhuhuri ya leo, tunalitukuza na kulibariki jina lako Mfalme. Asanti kwa siku ya leo, maana ulijua itafanyika yale yamefanyika, na Bwana tunajiweka mikononi mwako tunapoanza safari hii ya kwenda kulaza our brother. Bwana, tunaomba neema na nguvu zako na kibali chako kiwe juu ya maisha yetu. Bariki kila ibada yote tutakayoifanya siku ya leo, tubarikie hata na safari. Mtumishi wako anaposimama kutuletea neno, ukambariki unapotubariki. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Karibu sana mtumishi wa Mungu Reverend Kioi.
Asante sana MC. Habari zenyu nyinyi nyote. Praise our living God. Mungu awabariki sana. Sitamweka sana, ni dakika mbili tatu, sababu mnakumbuka tuko na ibada pande ile. Neno tu moja naweza sema, excuse me. Hallelujah. Neno tu moja naweza sema. Nikimtazama hivi, nikiangalia pande wa jamii, nikiangalia majenzi wale walikuwa wanafanya kazi, mambamba wale wanafanyanga katika hiyo industry, nyinyi nyote mko na huzuni. Hallelujah. Mko na huzuni, huzuni ambayo haiwezi eleweka. Hakuna mtu anaweza kuwafariji isipokuwa ni Mungu. Katika Psalms 34 verse 18, Biblia inasema naye Mungu ako karibu sana na wale wamevunjika moyo zao ama roho zao. Sema amen. Kwa hivyo najua jamii wamevunjika roho, nyinyi mmevunjika roho. Mimi hii kijana nilimjua akiwa 7 good years, wamepelekana na shosho. Mimi ndiye nimemlea kwa kanisa, hata wakati alikuwa huko nje tulikuwa tunazungumza na yeye. Kwa hivyo hata mimi nahuzunika, na kwa hivyo tuachilie mambo yote Mungu wetu. Sawa sawa. Mniruhusu niombe, hakuna haja ya kukaa hapa, tutaongea mengi kule, na Mungu awabariki. Kwa wale wameshikilia huyu kijana akina Mike Rua na hiyo timu yenu, Mungu awabariki. Nimekuwa na Mike Rua na nimeona vile hata wewe umehuzunika. Mungu awabariki, awatendee mazuri. Hebu tukaweze kuomba na Mungu atatubariki. Baba wetu wa mbingu, katika jina la Yesu Kristo twaja mbele zako Jehova Mungu wa Israeli. Ni asante sababu ya siku ya leo umetupatia Jehova, tukuje mahali hapa tuwitness, tukitoa mwili wa huyu kijana wetu tukimwelekeza pale Matangi Kibo. Jehova Mungu wa Israeli, Baba onekana, na kama vile Biblia imesema Psalms 34 verse 18 ya kwamba wewe uko karibu sana na wale wamevunjika roho. Tazama hii jamii, tazama hata hawa majenzi na wale wote ma artist walikuwa wanafanya kazi na wao. Ninajua ule umoja wanakuwaga na wao, najua wamevunjika na wako chini sasa, lakini Baba nataka ukaweze kutuma malaika wa kutufariji katika jina la Yesu Kristo. Tukianza hii safari mpaka kule Kibo Matangi, tunataka siku ya leo tuikabidhi mbele ya mikononi mwako takatifu, na ile maroho inafuatanga watu siku kama ya leo tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. We bless and honor your name, for it in Jesus name we pray and believe. Sisi zote tuseme amen. Mungu awabariki, tuonekanie kule. Thank you Master.
Asante. Situpigie Yesu makofi mazuri. Thank you so much. Tulikuwa na our transport manager, sijui ako wapi, angetuelekeza ako ndio atupatie mwelekeo mahali tutakuwa na meeting point. Sijui kama ako area. Kama hayuko tutajua vile tutaongoza. Musa ukatu dakika imwe please.
Aha, Bwana asifiwe. Tukitoka hapa tutaenda moja kwa moja mpaka Matangi, lakini ningemuomba kama uko na gari na at least unaweza beba wawili watatu, unaweza kutusaidia. So hatuna mahali tutasimama mpaka tufike mahali ceremony itakuwa. Asante.
Asante. So tutafika hapo Matangi ni Kimbo pande ile ingine. Ningeomba tunataka kuona mwili wa SHALKIDO mara ya mwisho. Hatutai muona tena. This is the last time. Na nikuhoya tujipatie nguvu. Bwana asifiwe sana. Tujipatie nguvu. Na ukiona mtu analia, wacha yeye alie kwa sababu hiyo kitu iko ndani yake. Si sawa sawa? So nataka nipatiane hii nafasi. Kama uko na nguvu, hata kama una nguvu, tukuje tuone our brother mara ya mwisho, tumwambie bye na itakuwa ni vizuri. Ukiona mtu analia, ukiona mtu anaanguka, usiogope. Ya, usiogope, si sawa sawa? Na my brother ananiambia tutaanza na marafiki. Ya, tutaanza na marafiki alafu tutamalizia na familia. Na nimeombwa kwa hisani Please, najua kuna nini, kuna TikTokers, kuna watu wa picha nini. Tusikubali kuchukua mwili wa SHALKIDO akiwa amelala. Tafadhali, kwa heshima ya familia. Sasa nawaomba tu kwa tafadhali, tafadhali kwa heshima. Mutikoe mwĩrĩ wake akomete, rekei tuoe tu andũ makiora mwĩrĩ, no mũtigetĩkĩre gũthiĩ gũposti mbica yake ahurũkĩte nĩ ũndũ wa family. Tunawaomba tu kwa heshima. Hapo ni sawa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tutaanza na marafiki alafu tutamalizia na familia. Na ukiona tutapitia pande hii, unaenda hivyo, na kama una gari vile our brother Musa amesema, tunaweza saidiana. Hatuendi mbali sana, tutaenda tu hapa Kimbo na tutapitia pande hii. Asante, tusaidie our brother. Yeah, tutapitia hapa. Tuanze na marafiki, my friends. Tuanze tu. Na utukubali hivyo, tumeomba kama familia, usikubali kuchukua mwili. Tekere hinya andũ a Ngai. Nĩ rĩtwa rĩa Jesu. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa, ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa, ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Wale tumebaki tumalizie, familia imemalizia, so wale tumebaki tafadhali, alafu tuchukue tu hivyo kama tunaenda tunaimba hii wimbo inasema Bwana usehemu yangu, rafiki yangu, alafu tunaondoka na itakuwa ni vizuri. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe pamoja, moja na wewe Yesu, moja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, hayo ni kutema shaka, sawa sawa na wewe pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe, hayo ni kutema shaka, sawa sawa na wewe.
Safarini mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Irio ciakwa yaga maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe. Muoyo naguo we waheire, nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigara kamwe, ndingĩhota keria wega waku Mwathani wa igũrũ, nĩ ndakũ tũmage kwende mũno age kũrĩ mũthenya ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku mambaraga kũrĩ ũtheri na nduma, ndingĩhota cokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, nĩ ndakũ tũmage mũno na ugage niĩ nĩngwenda menyage ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda kũrĩ mũthenya na ũtukũ menyagĩrĩra wega. Maitho maku mbaraga kũrĩ ũtheri na nduma, ndingĩhota cokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, nĩ ndakũhoya ũtũmage mũno uga Jesũ arĩ o maũndũ maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Jesũ arĩ o maũndũ maikaraga wega, matekũhĩngĩcana. Jesũ arĩ ho kanitha ĩikaraga wega, ĩikaraga wega, ĩikaraga wega. Jesũ arĩ ho kanitha ĩikaraga wega, ĩtekũhĩngĩcana.
Arĩ watumia maikaraga wega, ĩniĩ aga wega, maikaraga wega. Jesũ arĩ watumia maikaraga wega, matekũhĩngĩcana. Jesũ arĩ ho athuri maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Jesũ arĩ ho athuri maikaraga wega, matekũ sagocai Mwathani wa.